I think it would be a very
Naam, na Wakenya wamehimizwa kukuza miti na mimea yenye thamani ya dawa ili kukabiliana na ongezeko la visa vya masuala ya afya nchini. Akizungumza wakati wa zoezi la upandaji miti lililofanyika katika chuo kikuu cha Mount Kenya, Profesa Deogratius Jaganyi ambaye ni naibu chansela wa mkuu ama naibu chansela amesema kwamba chuo hicho kimechukua hatua ya kukuza mimea ya dawa katika bustani yake ya mimea katika bewa lake la Green Valley mjini Thika, akisema kwamba hatua hiyo ni muhimu katika kuhimiza Wakenya pia kuzingatia miti aina ya mitishamba.
Inua mkono, inua mkono vizuri. Piga hiyo picha. Piga hiyo picha kwa ameinua mkono. Vizuri, makofi mazuri. Wonderful, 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 wonderful. Makofi mazuri. Wonderful, wonderful, wonderful. We really appreciate. Asante sana. Thank you so much. Makofi mazuri kabisa, makofi mazuri kabisa. Asante.
This is a brilliant thing that we've done today. And looking around, you can see a lot of trees. And we can't imagine in 3 years how this place in our country, Kenya, would be. And we are looking forward to a greener Kenya, a healthy Kenya, a beautiful Kenya. Trees are beautiful.
We have actually partnered with a partner who is going to be able to build a nursery, and we have opened the nursery officially today. And we have got an aim of today planting over 200 trees in this particular botanical garden of ours. And therefore we are looking at nurturing. It's not only an issue of planting, because the most important thing is to make sure that the trees grow. So we are going to be making sure that these trees that we have planted today, they grow to maturity.
Tuelekee Tana River ambapo kaunti hiyo inaendelea kuathirika kutokana na mafuriko kila kukicha.